Tuko hapa kutembelea machinjio hii ya Vingunguti kwa sababu ni moja ya machinjio ambayo ni machinjio ya kisasa na imeanza ujenzi muda mrefu kidogo, lakini shukuru kwamba contractor wameenda kwa spidi kubwa. Sasa kwa sababu mahitaji ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na machinjio ya kisasa, wananchi waweze kupata mazao kwa maana ya kwamba nyama, ngozi na mazao mengine yatakapotoka hapa kwa maana ya products. Tumeona basi tuje tujiridhishe na tuhakikishe kwamba machinjio hii inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru sana mkandarasi National Housing, mkurugenzi, na kushukuru kwamba mmejitahidi kufanya kazi nzuri, lakini vile vile ni mshukuru mwenye mradi ambaye wasema client ambayo ni manispaa ya Ilala. Kwa namshukuru sana aliyekuwa mstahiki meya wa Ilala na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, mnafanya vizuri. Lakini ningependa vile vile nitambulishe, tuna katibu tawala wa mkoa ambaye ni ndugu Paul, yuko hapa Maganza, tuko naye hapa na yeye anapitia aweze kufahamu mradi huu uko namna gani. Lakini kubwa niseme mimi mradi huu naufahamu, nimekuwa na shiriki kwenye mradi huu, napita mara kwa mara na mtangulizi wangu Mheshimiwa Paul Makonda, na namshukuru sana kwa sababu kwa mara nyingi tumekuwa tukikagua mradi huu kuhakikisha kwamba mradi unafanyika vizuri. Lakini kuna maendeleo ambayo yalifanyika baada ya hapo ambayo ndio tumekuja kutazama na kujiridhisha. Nimeambiwa kwamba mradi huu utakamilika mwishoni mwa mwezi wa 9, lakini nafarijika sana kwamba mradi huu mashine zote kama ambavyo mmeona zimeshawasili, na tuna mwenzetu hapa ambaye ni supplier ametuhakikishia kwamba hizi mashine nzuri. Napata faraja ubora wa mashine kwa sababu wamesha supply katika mikoa nyingine katika hizi abattoir, viwanda hivi vya nyama katika mikoa mingine. Kwa hiyo ubora wake tunaujua. Amenifahamisha kwamba utakuwa una garantii kwa muda wa miaka 35 ambayo ni jambo zuri sana. Lakini pili, wana spare za mitambo hapa ambayo ina uwezo wa kutosheleza kwa muda wa miaka 8. Sasa hilo ndio zuri zaidi. Lakini nyingine ambayo ningependa nitoe maelekezo kwa wenye mradi waangalie, kwa sababu hapa kuna wananchi wenye ng'ombe zao watakuwa wanaleta hapa, wahakikishe kwamba wawasaidie wananchi kujua masoko, kwa sababu tunachotaka sisi baada tu ya machinjio hii kukamilika, lazima ianze kazi, tusisubiri. Tujue siku ile wanasema tumekabidhi, na sisi hapo hapo inaanza kutumika, kwa sababu machinjio hii imetumia gharama. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hatupotezi muda, na mashine hii wananchi wanaisubiri kwa hamu iweze kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine na hata nje ya nchi wanaanza kunufaika na nyama itakayokuwa hapa. Lingine niliyotoka hapa, lingine ambao napenda ni washauri na kuagiza manispaa ya Ilala ni kwamba muanze utaratibu wa kufikiria kuhusu wafanyakazi hapa. Muanze kutoa mafunzo kwa wafanyakazi ambao watakuwa wanahusika na kukata nyama. Muanze kutoa mafunzo, na hii kwa kushirikiana na mwenzetu aliye supply mitambo, wataalamu. Tunataka tujue kwamba mwanzoni najua kutakuwa kuna wataalamu kutoka kwa supplier, lakini tuhakikishiwe ndani ya muda gani wataalamu wetu watakuwa wameshajifunza na wamekamilika, na supplier ataweza kutuachia sisi wenyewe tuweze kuendeleza abattoir yetu. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mmefanya kazi nzuri na kwa kweli nimefarijika kwa mitambo hii, lakini hakikisheni inafungwa na mnakabidhi machinjio hii isizidi tarehe 30 mwezi wa 9. Na hii inamaanisha, mkurugenzi, hakikisheni tarehe 30, tuache sasa, tusiwe tuna maneno mengine, kwa sababu tunasogeza siku za kukamilika, na hili mtambo ni imefika jengo zuri, wamenihakikishia kwamba litahimili masuala yote ya kitaalamu. Kwa mimi nashukuru sana, lakini kubwa ni hilo, mfanye maandalizi, tusifike wakati ambapo tunataka kutumia machinjio hii na ndio nasema tunaanza kutafuta wataalamu na mambo mengine, lakini mkamilishe mambo yote ambayo bado. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba muhusishe taasisi nyingine kuhusu masuala ya umeme, kuhusu masuala ya maji, zote ni taasisi za serikali. Na abattoir hii pamoja na kwamba iko chini ya manispaa Ilala, lakini iko chini Ya serikali, ni fedha ya serikali iliyotumika kujenga mitambo hii, na pale ambapo mtaona kuna uzito, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati na kuongea na taasisi hizo ili tuhakikishe kwamba yale yote ambayo yanatakiwa kufanyika ili ianze kufanya kazi kwa wakati, basi iwe imefanya kazi kwa wakati.
Wafanyabiashara wadogo wadogo limekamilika, tushakamilisha kulipa zaidi ya milioni 550, na wenye nyumba wale tayari weshabomoa nyumba zao, na sasa hivi mkandarasi tayari anatengeneza design, na kuanzia wiki ijayo tutaanza kujenga sasa, ili hiyo tarehe 30 kama ilivyosemwa kwamba mwezi wa 9 tukikabidhiwa tu huku na wafanyabiashara wale wataanza kutumia eneo lile. La barabara na wenzetu wa TARURA tayari sasa hivi weshatangaza. Kama mnavyojua sasa hivi masuala ya manunuzi yanaenda kwenye masuala ya TANEP. Niombe tu kwa wafanyabiashara wa kandarasi wakubwa waweze kuingia kwenye mtandao huo, na uhakika ndani ya wiki hii watafungua tenda na barabara hiyo kabla ya mwezi wa 10, nafikiri taratibu za ujenzi zitakuwa zinaanza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya wa Dar es Salaam ambaye ameteuliwa hivi karibuni, ndugu yetu Abubakar Kunenge ambaye amechukua nafasi aliyekuwepo Mheshimiwa Paul Makonda ambaye amestaafu kwenye nafasi hiyo. Baada ya kusema hilo, niwahakikishie tu kwamba Kamati ya Ulinzi na Usalama chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya iko imara na Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Niwahakikishie kwamba miradi yote ambayo serikali inawekeza Dar es Salaam tunaendelea kuifuatilia kwa karibu sana, lakini tunaendelea kuweka mazingira rafiki na salama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa kinachowekezwa, lakini usalama wa wananchi katika maeneo hayo ya miradi unaendelea kuimarika. Na niseme tu kwamba kwa namna kamati yetu ilivyojipanga kwa kushirikisha vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama chini ya Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, tuko imara, na niwahakikishie tu Watanzania wanaoishi Dar es Salaam waendelee kutembea kifua mbele, kwa sababu tumesema uhalifu Dar es Salaam hauna nafasi wala haumlipi yeyote. Anayejaribu kufanya lolote ambalo ni la uvunjifu wa sheria ajue kwamba anajiweka mahali ambapo ni pagumu, kwa sababu hatujamwacha mhalifu akafaidi mapato ambayo yanatokana na uhalifu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo mnalolisema, miradi hii tunaifurahia sana. Tunaendelea kupongeza viongozi wetu wa kitaifa lakini wa mkoa kwa kupigana usiku na mchana na sasa kuingiza Tanzania katika uchumi wa kati.